Everyone, ni ajeni watu wangu. Welcome to Bwoyze TV hapa. And today tuko episode nyingine ambayo ni episode 7. Na leo hapa hivi kwa Bwoyze TV, sijui nitasema nini hapa ndani. Cause tuko na msanii mwingine hapa. Msanii amekuwa kwa industry karibu miaka 10. Msanii yani ni mbaya Njoro. Ni mbaya. Na if kama huja follow bado, please follow. Alafu bado ufike YouTube. YouTube tulifungua Bwoyze TV. Unakwenda uone kwa Bwoyze TV nini kwa hapo. Tuko na episode zingine mingi. The previous episodes mwende mzicheki. Na huyu msanii sijui ndasemaje. Anajiita Mwana Gich Boy mwenyewe. Gich Boy, ni aje anko?
Yo man. Ah, fresh fresh kabisa.
Uko fresh? Mimi nashukuru sana kwa anko.
Yeah man.
Kukuona hapo mimi naona tu ni blessings.
Hata mimi nimefurahia kujipata kwa Bwoyze TV.
Kabisa.
Yeah, hii ndio the best.
Okay.
Yeah man.
Okay, uko kabisa?
Niko fresh kabisa.
Nakumbuka time yenye tulipatananga na wewe. Niliishi kusikia Gich Boy, Gich Boy, Gich Boy ni nani? So nakumbuka kuna time Sultan aliniambianga tuende kwa Gich Boy. Nakumbuka hiyo time ulikuwa na kinyozi hapo karibu na Friends Church hapo.
Yeah man. Yeah man. Yeah.
So tukakuja hapo, nimeishi kusikia Gich Boy. Kufika hapo sasa nikamwambia ndio Gich Boy hapa.
Yeah man.
Sultan alifanya hapo ndio tujuane na yeye. At that time sijui kama unaweza kumbuka Sultan Alpine Music mwenyewe.
Yeah, producer Sultan from Alpine Music. Yeah man.
Yeye ndiye alifanya nijuane na yeye.
Yeah.
Na mimi nashukuru kuona hapa kwa Bwoyze TV.
Yeah man.
Mafans wametegea kama kawa kama dawa.
Yeah man.
Ndio mwenyewe.
Yeah, Gich Boy ni msanii wa kizazi kipya, msanii wa 254 kutoka Hudi ya Nakuru.
Okay. Okay.
Yeah, msanii anaimba, wacha ni categorize niseme naimba low cost.
Limba, aha.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay.
Yeah man.
Na ndio hiyo sasa. Na sasa nikuulize mwana Gich Boy.
Yes.
Kuna wasanii maybe wakujui. Kuna msee maybe ako Molo, kuna msee maybe ako Nairobi, kuna msee maybe ako Nakuru pia huku na bado wakujui.
Yeah. Yeah.
Na tukiangalia hapa hivi Njoro, wasee wengi wanajua Gich Boy ni nani. Wanasema sisi ni madie hard wa Gich Boy. Gich Boy ni nani na ametoka wapi?
Gich Boy nimetoka kwa Hudi ya Nakuru.
Okay.
Ya mziki napiga mziki ya love song.
Okay.
Wengi wanapenda kusema bongo flavor.
Bongo Flava.
Ya mimi ni msanii nimefanya mziki sana, nimefanya collab kadhaa. Ya na nimefanya na Pacho under Naiboy.
Oh, Pacho.
Ya Pacho Records nimefanya nayo under Naiboy na producer Stabis. Nimefanya na Alpine Music, nimefanya na producer mkali wao kutoka Njoro bado Mike Millie.
Mike Millie.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Na hiyo journey yote kituambia, umesema umefanya na Pacho.
Yeah.
Wakati ulifanya na Pacho, Pacho kuna wakati alikuwa amevuma sana. Na Pacho ilikuwa ni ungesikia Pacho, Naiboy amepiga ngoma mingi na yeye.
Yeah.
Juu actually by the way, mtu alifanyanga ni Joe Pacho ni Naiboy. Nilikuwa nasikianga kwa ngoma za Naiboy, Pacho ndo huyo. So hiyo ilikuwa time gani hiyo wakati ndio mlikuwa mnapiga na producer Pacho ngoma?
Ilikuwa, I guess ilikuwa around 2016 mpaka 2017.
Okay.
Around hapo ndo nilifanya ngoma ya Baridi. Naiboy ni CEO wa Pacho Records.
Naiboy.
Yeah, Naiboy ni CEO, yeye ndio tulikuwa under yeye.
Okay. Okay.
Na hiyo time nakumbuka nilikaa nikatafuta production ya kufanya nayo, niko na best ndio nifanye na yeye. Though nilikuwa na target Sedo, nikapata kuna finance producer anaitwa Stabis. Sasa ikabidi tumefanya kazi na yeye. Though kazi yote bado ilikuwa yani walikuwa wanafanya yeye na Sedo.
Na Sedo.
So nilipenda sana kazi yao. Yeah, tukapush muziki, tukapush push. Alafu later on something happened and tena hatuna Pacho.
Okay, muna Pacho.
But I hope very soon kuna mambo wanapanga. Alafu najua very soon kutakuwa na kitu kingine around. Yeah man.
Na hiyo ilikuwa wakati gani?
Ilikuwa around 2016, around 2017, 2016, ilikuwa around hapo.
Sio ni kitambo bro, 2016.
Yeah, ilikuwa kitambo, muziki nilianza kitambo sana.
Bro, ni kitambo sana.
Yeah man. Kitambo sana. I guess nilijua mimi ni msanii, nilijidiscover nikiwa primary school.
Okay. Primary school.
Yeah, hapo ndo nilianza kupiga gospel, tukakuwa na crew fulani, tukakuwa watu kadhaa.
Okay.
Later on crew hiyo crew yenye tulikuwa nayo ikavunjika. Sasa kila mtu akaanza kufanya solo, nikajipata nafanya peke yangu. Na mziki ziko, mziki tumefanya sana, tumepiga kolabo na mziki bado ziko.
Aha.
Kama sasa hii kuna mambo fulani inakam na sitawaambia ni lini, but surprisingly tunaifanya.
Okay, mafans wategee.
Yeah man. Mafans wa Kairada wategee, wa subscribe YouTube channel yangu ya Gich Boy. Kila mahali TikTok, kila mahali ni Gich Boy. Mambo mzuri inakam very soon, kuna mambo inakuja, mambo mzuri kabisa.
Walai.
Yeah man.
Na mimi nilicheki mafan wenye uko nazo ni wenye uko nao ni madie hard. Yaani mafans wako ni wale wanatambua Gich Boy ni nani.
Yeah, unajua ukitoa mziki mzuri, kila mtu anakubali. Mziki mzuri ni mziki mzuri.
Anakubali.
Na ukitoa mziki mbaya bado Hivyo yani kitu kizuri kinajiuza. So kama sijafanya kitu mzuri, I guess hata hao mafans singekuwa nao.
Kinajiuza.
Juu ungekuwa ukiona huu ni bure, anafanya nini huyu?
Yes.
Lakini sasa ukiona wamekoma na mimi, mi niko na lengo na kuna mambo mingi tunataka kufanya na wamenishikilia, wamenifuatilia, wamejua mimi ni mbaya, yani mbaya, yeah.
Amejua. Ndio hiyo sasa. Mimi napenda hiyo energy. Wewe ni unajua kwanza kitu ya kwanza lazima ujiaminie.
Kabisa kabisa kabisa, najiamini.
Na Gich Boy, nikuulize, ulirealize wakati gani ama ndio ukaanza kuimba ama ulijijua aje mimi niko na hii kipawa ya kuimba na mimi nataka nianze kuimba kwa sababu kuna ile kipawa na ulirealize aje?
Okay.
Kuna msee anataka kujua hapa maybe.
Mimi kitu ya kwanza tumelelewa church, mama alikuwa mtu church na dad, yani lazima mngekuwa kanisa. So pale hivyo nikajipata kwa Sunday school, kukifanya mambo fulani.
Okay.
Mimi napenda sana mambo ya kuimba.
Ya kuimba.
Hata tukiwa na mama maybe tunatembea usikie road show ama nini, ilikuwa inachukua mawazo yangu na kile kitu yangu, naanza kujipata nimeanza kuimba hapo.
Kujipata. Okay.
Alafu later on nikafika primary school, nikapenda nyimbo fulani hapo za kina Ringtone, kina Rufftone. Sasa nilikuwa naziimba na naziimba vizuri kabisa, ndo nikaanza kucompose zangu, nikaanza kuandika nyimbo zangu. Nakumbuka wimbo wa mbele nilitoa nikiwa class 7.
Hey, seven bro.
Yeah, class 7 nakumbuka vizuri sana. Na hiyo kulikuwa na mtu kwa kijiji yetu alikuwa anaitwa Max.
Kitambo. Nakwenda Max.
Alikuwa na studio yake nyumbani.
Okay.
So tulikuwa tunaenda huko anatuunganishia sauti, tunapiga. Alafu nikajirealize apart from kuimba, niko na kitu kingine ndani yangu juu nilikuwa bado na dance, unaona?
Okay. Okay.
So nikafuatilia hizo, tukaunda crew, tukaendelea hivyo, tukapiga mziki. Later on bado hiyo kitu, huyo Max akaacha mambo ya produce nini audios, akaanza mambo ya video.
Okay.
Tukienda hivyo tukienda hivyo ndo nikaanza kujua ma studio kwenye ziko Nakuru, kuna FA Records.
Okay. FA Records.
Hiyo bado tulikuwa tumefanya mziki huko. Tukienda hivyo until nikakuja nikarealize yeah, Gich unaweza.
Gich unatoboa.
Nikatoa mziki na kila mahali nikienda walikuwa wanaikubali.
Okay.
Yeah, so nikajua niko best kabisa na mziki.
Uko best kabisa. Na nikiuliza, wakati ulisema ulianza kuimba ukiwa darasa la saba, unaweza kumbuka hiyo ngoma ulitoa kwanza ama yenye ulitunga?
Yeah, man.
If kama unaweza kumbuka, unaweza kumbuka?
I guess naweza kumbuka lines moja, mbili, tatu, hata kama siwezi kumbuka yote. Kuna ngoma nilikuwa naimba inaitwa Mwenyezi. Nilikuwa nasema kitu kama, sijui naweza piga kapela.
Piga ndo wapigie ndo hawa mafans wako Gich Boy.
Yeah, nilikuwa napiga nasema ati Mwenyezi anaweza, Mwokozi anaweza, hata ufanye nini anaweza, hata ufanye nini anaweza, Mwenyezi anaweza, Mwenyezi anaweza, hata ufanye nini anaweza, hata useme nini anaweza.
Weza.
I guess naweza kumbuka hiyo ni chorus.
Like bro, kama ni ngoma ya kwanza lakini ulikuwa fire.
Yeah, kiwachi moja moja hiyo man.
Sikia kwanza hiyo rhythm bado.
Yeah, it was bad.
Yaani hiyo singing like bro, na ulikuwa class 7 hiyo wakati ngoma ya kwanza.
Yeah, nilikuwa class 7, nakumbuka ma students wenzangu walikuwa wanapiga desk.
Aha.
Unaona ile kupiga desk?
Kupiga, yes. Yeah.
Alafu najaribu kuja na kujanja fulani kwa class nikiimba hivyo, alafu ma classmate wangu wenzangu pia wanaanza kufuata Mwenyezi ana, mpaka mwalimu anakuja anatupata, nini wanaweza nini, mpaka sometimes nani alianza ni Gich, hiyo time nilikuwa naitwa Jose, ni Jose na fulani na fulani, kujeni hapa tunapigwa.
Anaweza. Anawapata. Ni Jose. Okay.
Lakini talent ni talent, ikiwa ndani hauwezi epuka.
Talent hauwezi epuka, hauwezi toa.
Kabisa.
Na tukiongelea kuhusu baridi, kuna ngoma ambao umetoa baridi. Nakumbuka hiyo ngoma mara yangu ya kwanza, mtu mwenye alifanya nijue ni jamaa alikuwa anaitwa Ras, na Ras ako na base hapo kwa chief.
Yeah man. Yeah. Ule beshte yangu sana, ule ni morio wangu vibaya sana.
Yes. Yes.
Yeah.
So huyo ndiye alifanya nijue, ako na base hapo kwa chief, ni mori wangu, ni mori na support mavijana. Juu if kama Ras ni yeye alifanya nijue hiyo ngoma, like alikuja akaniambia, "Hey boys, hebu sikize ngoma ya Gich Boy. Unajua Gich Boy?" Nikamwambia Gich Boy namjua, but namjua ni msanii, lakini ngoma yake sijasikia. Akaniambia hebu cheki ngoma. Like bro, hiyo ngoma wakati nilicheki, like production ya ngoma ilikuwa mbaya hiyo baridi.
Yeah. Kabisa.
Video bado ndio hiyo inaonyeshana msupa amekutoka, amekuacha na baridi. Hiyo ngoma ni fire. Na Ras ndiye alifanya nijue.
Yeah.
So ningependa uongelee kuhusu baridi na pia utatupigia kidogo tusikie ngoma kwa sababu nataka pia mafans wasikie na wafike YouTube wa check hiyo mziki.
Oh.
Okay.
So baridi, kitu ya kwanza, nilikuwa nimefanya na studio za huku nyumbani, lakini sana sana hatuna ile uwezo sana ya kupeleka mtu mahali kama international hivyo.
Okay.
So nikaona hiyo time Pacho ndio ilikuwa inaongea, ndio ilikuwa inashika.
Nikatafuta namba za Naiboy, nikatafuta mitandao yake, nikamtafuta hadi nikampata, tukapigiana, tukampigia simu, akareceive. Nakumbuka hiyo time alikuwa anakaa, aha, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anakaa Nairobi, nikamtafuta.
Naiboi.
Naiboy mwenyewe ndio alikuwa CEO, ndio akatudirect, akatupeleka kwenye, akatuelezea na location na kila kitu, tukaenda tukajipata Pacho, nikakuta Starboys, tukapiga naye mziki.
Okay.
Lakini mbele ya hiyo inspiration ya hiyo ngoma, yeah, that hiyo ngoma ni true. Yeah, hiyo ni true about my life.
Walai. So ni kitu
Na hata huyo Vixen bado alikuwa true kwa life yangu.
walai.
Yeah, huyo alikuwa mpenzi wangu. Ni mtu nilikuwa nampenda hata saizi, hata yeye mwenyewe anajua nilikuwa nampenda. So ilifika mahali, yeah, niko na talent lakini sina pesa.
Walai. Una do.
Yeah, so hiyo harakati ya sina pesa ikafika mahali akapata mtu mzuri, mtu ako na doo, alafu akamchagua yeye over me. So kumchagua yeye over me, ile kitu ikaanza kukuja ya ngoma fulani ikaanza kukuja, baridi uliniacha nini nini. So nikajipata nimeanza kukaa na hiyo chorus fulani ya baridi na verses zikajileta, God akanisaidia nikaweza kuzichora na mambo ikakuwa fresh kabisa.
Ikakuwa fresh.
Yeah, kabisa.
So huyo Vixen mwenye anakuwa kwa baridi.
Yeah, huyo alikuwa my first love.
Huyo alikuwa mpenzi wako?
Yeah, my first love.
Walai.
Yeah. Ni mtu nilikaa naye like 5 years.
So
Ni mtu nilingoja mpaka akamaliza shule, nikifikiria atamaliza shule alafu wakuja tukae. Lakini kukaenda vile kulienda tu. Wacha tuseme tu ni destiny ya maisha.
Ni maisha. Ya kweli. So unasema mwenye alikuwa kwa hiyo video ya baridi alikuwa ex.
Yeah, huyo ni ex.
Na alikubali aje kuja kwa video ni ex.
Okay, like hiyo ngoma hatuko tumeachana. Ilikuwa ni ile nilikuwa naona, nilikuwa najua kuna kitu inaendelea. Yeah, alafu mpenzi wapenzi vitu kama hizo nampata unaona? Yeah, so nilikuwa naona danger, alafu vile alikuwa mzuri kwangu akafika mahali akaanza kulenga, akaanza kuwa, yeah, so nikajua.
Akaanza kule oh.
Alafu nikajua huyu nikimwambia kuwa Vixen wangu kwa video hawezi kataa. Hakuna demo anaweza kataa kuwa pia kwa video.
Hawezi kataa.
Hiyo ndio kitu yenye wanapenda sana.
Kweli kweli.
So nikamuomba nikamwambia, "Hey baby, naona ni vizuri hii ngoma fulani, twende tukatoe nini nini na mambo itakuwa fresh."
Kweli kweli. Itakuwa fresh.
So tukaenda Nairobi, alafu tukakaa kama like almost a week, tukajitayarisha, tukafanya ngoma, tukafanya video, but believe it or not, after tumetoka huko tukirudi hatuko pamoja.
Hamkuwa pamoja.
Hatuko pamoja, sikujua alifikiria nini, lakini hatuko pamoja. In fact, tulifika, alafu yeye akakutana na mpenzi wake.
Oh.
Yeah, after tumefika, mpenzi wake alikuwa mahali job. Sasa vile alikuja alafu akakutana wakaendelea. Yeah.
Eh. No, hiyo ni heartbreak.
Heartbreak hata saa hii tuseme naikumbukaga juu huwezi sahau, lakini hainiumizi kwa roho, lakini huo wakati da ilikuwa mbaya kabisa.
Eh, kweli. Ilikuwa mbaya. Na ndio maana ukatoa baridi. Mfike, hebu waambie wafike YouTube.
Baridi man. Fika YouTube, tafuta ngoma ya baridi, tafuta Gich Boy, hata ukiandika Gich Boy utaletewa muziki zangu hapo. Kuna hiyo ngoma ya baridi, video mzuri, producer Stabis. Ya ngoma smart kabisa, tulishutia Lunda side ya nyuma.
Runda ya mjini.
Runda ya mjini.
Eh,
Huko ndo tulifanya hiyo ngoma na ikakuwa fresh kabisa.
ikakuwa fresh.
Na watu wakaikubali, hata kama ikuenda mbali sana, najua hii ngoma itakuja fika mahali.
Okay. Itakuja fika mahali.
Na zingine pia.
Lakini bro, mafans wangu, hebu fikeni mchekie ngoma baridi.
Yeah.
Ni mbaya.
Yeah man, yeah man.
Like mimi nilichi, ukisikia mimi nimeichi, ngoma imeenda.
Sijui hata niwapigia kapela.
Exactly bro.
Wacha niwape chorus na verse moja, inaenda hivi.
Yes.
Mapenzi ni bahari, nahisi nimezama ndani, kumpenda ndo nahisi, kumwacha walai ndo siwezi. Kwenye mapenzi nimeshalia, machozi yangu nikayafuta, moyo wangu kaumia, ila sasa nimeshatulia, na shindo wangu wako wapi?
Sikia, uwe.
Namtafuta simuoni, nimemtafuta milimani tulikoenda, ila simuoni.
Sikia, ay ay ay.
Darling, ulishaenda mbali, moyoni uliniachia baridi.
Baridi. Sikia.
Darling, ulishaenda mbali,
We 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 we.
na ndani uliniachia baridi, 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 uliniachia baridi, baridi, uliniachia baridi.
Baridi.
Yeah man, Gich Boy, kila mahali ukitafuta Gich Boy unampata. Yeah man, yeah man.
Mfike walai. Fikeni msikie ngoma. So Gich Boy, tukiongelea about wewe umekaa kwa industry like 10 years. So mimi niko nataka tujue safari yako ya mziki miaka 10, like wewe ni mkongo kwa mziki, si kama kina Wasanii wengine hapa hivi Njoro, msee kama mimi bado sisi bado ni wachanga kwa mziki.
Yeah.
Wewe ni mkongo kwa mziki na unajua industry vizuri. Like hebu tuambie journey ya miaka 10 mpaka saa hii bado uko relevant.
Aha, journey yangu, mocha niseme kwa hiyo 10 years nimekuwa nikilearn mambo mingi, nimeweza kuinteract na wasanii tofauti tofauti, hata wasanii wakubwa.
Okay.
Yaani nimekuwa nikilearn mziki na mziki si rahisi.
Si rahisi. Ndio hiyo.
Unaweza kuwa wewe ni mkali, unajua kuimba, lakini maybe marketing uko nje.
Mziki si rahisi. Uko nje.
Maybe hujui kumarket mziki wako.
Okay.
So mziki nikisema journey yangu, tuseme imekuwa somehow hard. Imekuwa ngumu juu mostly lazima ukitaka kutokea, ukitaka kuhit, lazima ufike mahali kama Nairobi, Mombasa, maybe Eldoret. Lazima utoke Njoro ama Nakuru ndio uende ukafanya mziki wenye mziki kwa studio mzuri, unaona?
Kwa studio mzuri.
So okay, mziki kwangu imekuwa nikilearn mambo mingi, nimekuwa nikilearn mziki mzuri, nimekuwa nikiimprove.
Okay.
Vile nilikuwa naimba hata hiyo ngoma ya baridi. In fact niko na ngoma zingine mpya ndio tunafanya mambo ya shoot.
Okay.
So I guess hapo kuna tofauti ya ngoma ya baridi na ngoma ya saizi.
Oh.
Nimekuwa nikifuata mashow, nimejua kwenye mambo zingine zinapatikana, ya vitu kama hizo.
Oh, ni improvement.
Yeah, nimekuwa nikiimprove na hata sasa najiaminia ile design ya hata nikiweza kutana na msanii mgani, hata akuwe Diamond, hata akuwe Khaligraph, hata akuwe nani, ya anaweza piga collabo as long as tunaendana na kitu ikuwe fit.
Okay. Amtambui. Iko fiti.
So journey imekuwa, tuseme imekuwa ngumu kwa sababu ya kupenya, lakini imekuwa rahisi kusoma mziki.
Kusoma mziki.
Ya juu mziki nayo pia ile ni shule bana. Lazima usome ndio uweze kuingia kwa industry vizuri.
Unasema wasanii hata kina Diamond, hata ukue wa TZ, ukue hata msanii mgani, unaosha.
Yaani mi ni mbaya, mi najiaminia, yani mi ni mbaya. Tukifanya nao pia watatambua ya kuna msanii anaitwa Gich Boy.
Beach boy.
Yeah, apart from mafanikio kwenye wamefika mbali na mimi sijafika huko, mi najiaminia. Mi naweza kufanya mziki, tena mziki mzuri, si mziki tu, mziki mzuri kabisa.
Napenda hiyo energy, kujiaminia ni nini.
Kabisa.
Na nikiuliza kwa mziki hiyo miaka 10 umekaa, kuna zile challenges. Mimi ni msanii najua. Sometimes bado inahitaji kichele bado hiyo do ndio uende utoe mziki. Hiyo kichele si pesa kidogo. Sometimes bado lazima bado uangalie mahitaji yako ya maisha bado. Juu lazima maybe ukule, lazima ulipe nyumba, uvae nguo. Lazima yani kuna vitu vingi vingi. So hiyo challenges nataka kujua through challenges kwa sababu kuna zile challenges. Tueleze challenges ambazo umepitia kwa hiyo miaka 10.
Ya challenge ya kwanza ni kupata ile kiwango ya pesa, ile pesa mingi ya kwenda kufanya na studio kubwa, ile studio yenye nikifanya nayo niko sure lazima kutakuwa na mabadiliko na mafanikio kwa maisha yangu. Yaani ile studio mzuri, hiyo ndio challenge yangu ya kwanza. Around penye niko hakuna studio kubwa, hakuna studio yenye mtu anaweza sema iko international. Unaona? Hiyo ndio challenge ya kwanza.
Okay, yes.
Na hata ningeomba sana hata wabunge tunachagua na ma MPs na watu wote. Mi naomba tu yani mkumbuke vijana, talent ni mingi huku.
Waongeleshe wabunge.
Huku Nakuru talents ni mingi. So kukiweza patikana hata tupate studio at least, studio yenye tunaweza enda kufanya mziki, tupate watu wenye wanaweza tushikilia. Giza hapo inaweza kuwa poa sana juu hata kuna wasanii wengi huku Njoro wanaweza fika huko.
Okay.
So challenges zimekuwa ni hivyo. Challenge nyingine ni umeenda kwa show fulani, alafu kuna wasanii wakubwa wana perform huko. Wewe msanii mdogo sometimes huonekani.
Kweli?
Haupati chance ya kuperform.
Kweli?
Wasanii wakubwa wakisha perform, wewe unawekwa nje. Hiyo ni challenge ya pili.
Walai.
Challenge ya tatu inakujia penye niko, around penye niko. Unaona? Hiyo nikisema penye niko namaanisha ni akina nani wako around penye niko. Unaona?
Okay.
Ni akina nani hao. So inabidi nimetoka hapo nimeenda place nyingine. So wenye around penye huko labda ma challenge, yani mambo na kukudisa uwezi, we ni nini, hebu muone kamsanii kanaimbaga hiyo hizo siku mingi alafu bado kako hapa. Yani hawajui kuna mambo ya Mungu na mambo yao.
Hajatoka. Kweli.
Hawajui ati kuna siku itafika alafu Mungu atakufikisha mahali penye unaenda.
Kweli. Kweli.
Hizo ndio challenges. Yeah, I guess hizo ndio challenges. Sometimes pesa ya kwenda studio, pesa ya matumizi yangu, hapo at least hapo kunakuwa na tashwishi kidogo.
Tashwishi kidogo.
Yeah.
Na hivyo venye umesema by the muziki ni time, na take time.
Yeah, mziki huwezi imba leo na utokee leo.
Yeah. By the
Mziki ni safari, lazima uko na story ya penye ulianzia mpaka penye ulifika.
yeah.
Na naamini siku moja hivi tutakuwa na testimony ya kusema penye tulitoka na penye tumefika saizi.
Wale tumefika.
Yeah, man.
By the hapo umebonga kitu kweli. Unajua wase wanaweza compare, wewe umeimba miaka 10 bado hujatoka. Hawajui kitu ina happen na time. Ni the same way tu mimi naweza wapatia for example, ni the same way like jua, ukiangalia jua na mchana na usiku.
Yeah.
Mchana inaisha, usiku inaingia, giza inaingia.
Kabisa.
So zina shift. So ukiona msee ameng'aa ama ametoka, Wacha kumsikilia wivu. Ile design yenyewe time yako inakuja pia. Ukiona kwa jirani yako kunanyesha mvua, jua pia kwangu utanyesha.
Kabisa.
But don't put hate.
Yeah man.
Yeah, na wacha compare msee na mwingine.
Yeah.
Kila mtu alizaliwa day tofauti, masaa tofauti na uniqueness ako nayo. Na ndio hiyo sasa. So mimi ningependa, kuna wasanii hapa hivi Njoro, wasanii wengi sana.
Kabisa. Yeah.
Wengine wameimba, wamejaribu venye wanaweza, wameremewa pia, wameshuka kabisa. Wameshuka yani kabisa. So unaona hapa hivi Njoro kuna wasanii wengi sana wanajituma. Na mziki ya Njoro mahali imefika, inafika mahali wasanii wanaimba lakini hawataki kujimarket bana. Unaona, kuna maproducer wa Ngori, kuna producer Sultan, kuna Mike Millie vile ulisema, na kuna maproducer wengine wengine na wengi, na wa video wengi sana wana support mziki wa Njoro.
Yeah man.
Mziki wa Njoro ungeongelea aje? Like what's your own perspective according to mziki ya Njoro ama mziki ya Nakuru, like in general?
Oh, so mi nasema kwanza kitu ya kwanza huku Nakuru, huku Njoro tuna talents. Kuna marappers, kuna wasanii wanaimba, hata pia kuna dancers, yani talents ziko.
Okay. A lot.
So mziki mi kile nitasema wasanii wasifikirie mziki ni kitu rahisi. Mziki si ati utaamka leo kesho unaamka ukiwa star. Hauwezi fanya leo kesho uamke ukiwa star.
Kweli.
So kitu ya kwanza ni kujituma, kujituma sana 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 na mziki. Na kile nitaambia wasanii, usitoe ngoma alafu ukae hapo watu nangoja uomoke. Push your song. Tembea, we ingie huko ndani, jaribu kuwapelekea. Yani we fika, ukisikia show mahali fulani, we fika kabisa. Unaona? So nitasema mziki ya Njoro imeweza kabisa. Tuko na maproducer at least kadhaa.
Kweli.
Au at least unajaribu kuinua vijana wa Njoro. Na hata na believe kuna place tunaenda tukiwa wote.
Kweli.
Yeah, so mziki ya Njoro iko best kabisa. Watu wako fiti, kuna wasanii, kuna nini. Sasa kenye tumebakisha ni vitu kama best studios. Yeah, hata hawa maproducer wetu wenye tuko nao huku wakiweza pata watu wenye wanaweza washikilia, government ikiweza tushikilia kidogo, ikiweza shikilia hata hawa maproducer, au wako na uwezo wa kutoa wasanii wengi sana, wameinvest sana kuhusu mziki ya Njoro.
Kweli.
Yeah.
Na mimi nashukuru kwa hiyo. Na tukimalizia malizia, maybe kuna kitu umebakisha, maybe kuna mtu anataka ku big up, maybe kuna kitu anataka kusema, take your chance.
Yeah. Kitu ya kwanza nitasema thanks for my fans. Asante sana kwa wale mafans wananifuatilia YouTube, Facebook, Instagram, kila mahali, asante kabisa. Na mzidi hivyo, na najua tunaenda mahali fulani na mu expect more from me, mu expect good music from me. Kama sasa hii niko na wimbo fulani, niko na wimbo unaitwa Firirida. Ya Firirida kama unakumbuka ni ile wimbo fulani ya Kikuyu, ya ule msanii fulani wa huko mlima. Lakini sasa kuna cover yangu na kuna mambo fulani fulani tumefanya, na very soon we expect video, na hata si video moja, tuko na collab na Sultan, tuko na collab na msanii fulani anaitwa Kenny Blacks, Kenny msanii wa Njoro, tuko na collab na Almasi, msanii wa Njoro pia.
Namjua. Yaani ni kibao yani.
Niko na collab ya wasanii wengi sana huku Njoro, so watu expect more na watu expect vitu classic.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yeah, very soon mambo itakuwa fresh kabisa.
Waambie afike kwa Bwoyze TV wa subscribe.
Msisahau kuingia Bwoyze TV, subscribe, kitu yote mkitaka ya Gich Boy ama kutoka Nakuru, fikeni huko Bwoyze TV. Huko wanainua talents, mambo yote iko fresh na tunajua tunafika mahali ya mambo kama hiyo. So thank you.
Na ndio hiyo.
Na sijui ningewapigia kapela ya new song kidogo tu, niwapee verse kidogo tu ya kitu kama hiyo.
Wapigie, wagusie nafasi iko ndugu yangu.
So hiyo ngoma inasema, maswali mengi najiuliza, kwa nini wapi ulikotoka, kwa mwanga au kwa giza, sema girl.
Toka.
Mawingu yalifunguka, toka juu kashuka, natamani kujua, sema girl. Ndani yangu hutatoka, hata kwa tabu sitakuacha. Mapenzi unayonipa baby, walai nimetosheka, na hamu ya kukushika, dili inaongezeka, mapenzi yangu shika we, niahidi utayatunza. Baby kuja, sina kuita, unafiririda, rida, rida. Baby kuja, sina kuita, unafiririda, rida, rida.
Ndio hiyo.
Yeah man, Gich Boy, Gich Boy plus na Boy the Badman.
Boy is a bad man. Na ndio hiyo sasa.
Karibu sana kwa Bwoyze TV, mambo itakuwa fresh kabisa.
Ah, kweli. Na ndio hiyo wenzangu, tumefika mwisho wa kipindi.
Yeah man.
Nashukuru sana mmecheki hii interview, nashukuru sana. Na tuko YouTube, narudia tena tuko YouTube.
Enda YouTube usearch at Bwoyze TV, Facebook at Bwoyze TV. Yeah, tuko mara mbili tu. Na mitandaoni yangu specific, enda search at Mickey Bwoyze kila mahali, IG, TikTok, Twitter, Telegram, kila mahali, na pia YouTube Mickey Bwoyze Official, ndio ucheki muziki wangu na tumemaliza. I'm out.